Taarifa, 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 na msikilize taarifa hii ndugu zangu wa Tanganyika. Kuna mpango ambao unapikwa na jeshi la polisi la Tanzania au la Tanganyika tarehe 9 wameanzisha kampeni chini ya carpet, na hizi ni habari za ndani kabisa nawaambia, ya kwamba siku ya maandamano wana kikundi wamekitengeneza kikawaue watu kwenye majumba yao. Wale ambao hawataenda kuandamana watafute kisingizio, waseme kwamba waandamanaji tulikuwa kwenye makundi mawili, yale ambayo yameenda kuandamana na mengine yamebaki nyumbani kuwaua watu ambao hawajaenda kuandamana. Hizo ndizo taarifa ambazo nimezipata. Hizo ndizo taarifa ambazo nimezipata. Sasa ni hivi, ole wako utakayebaki nyumbani. Polisi wanakuja kukuua, watafute kisingizio kwamba ni waandamanaji wameua watu kwenye majumbani kwao, nyumbani kwao. Kwa hivyo ninakuomba usalama wako ndugu yangu, dada yangu, ni kutoka barabarani. Njoo barabarani upatane na waandamanaji wenzako. Kaka mwenzangu, ndugu yangu, dada yangu, hatutaki kusikia mtu ameuawa sisi waandamanaji. Hizi ni taarifa za chini ya carpet, chini kabisa, na nimeona niwaibie siri. Msikubali kubaki nyumbani, polisi wanakuja kuwaua. Watafute kisingizio waseme ni sisi waandamanaji. Na nyinyi polisi tumeshajua mipango yenu. Kwa sababu polisi tunajua nyinyi ni watekaji na ni majambazi. Hilo lipo na kila siku nitakuwa nawaambia nyinyi ni watekaji, nyinyi ni majambazi. Hilo tunalielewa. Kwa hivyo huo mpango wenu ambao mko nao, acheni tumeshaujua. Sawa? Acheni tumeshaujua. Ninaomba ndugu zangu tutoke tarehe 9 sote kwenye majumba. Sote tutoke kwenye majumba tuende barabarani. Nashukuru sana kwa kunisikiliza. Ukibaki, mimi sijakuja kukuomba utoke, mimi sikuombi. Upende ukae, wewe kaa, ni shauri zako, utakaopatana nayo usije kaanza kutolaumu. Mimi nimejitokeza wazi, nimewaambia haya na mtanikumbuka.
Mange Kimambi, kina Rachel Ndegwa, kwamba wao ndio wanaoshawishi watu na vijana wanashawishika. Hili ni swala la uongo kabisa. Mange Kimambi wakati wa Magufuli alikuwepo nje, na yeye pia alikuwa ni mmoja kati wa wakosoaji na wenyewe paza sauti akiwa Ulaya. Nafikiri wote tunashuhudia wakati wa Magufuli Mange Kimambi. Lakini je, Mange Kimambi alifanikiwa kuwashawishi Watanzania? Mbona Watanzania hawakutoka barabarani wakati huo? Korona ilikuwa kubwa kabisa kiasi Magufuli alikataa kuweka lockdown. Wazungu wote na dunia nzima ya Ulaya ikawa inamuonyesha kidole Magufuli mpaka nchi jirani. Kwa hiyo Magufuli ikawa anataka kutengwa na Tanzania itengwe kwa sababu haiweki lockdown. Mange Kimambi aliposti picha nyingi, matukio mengi sana kuhusiana na serikali ya John Joseph Pombe Magufuli. Lakini mbona watu hawakutoka barabarani? Ni sababu ipi iliyofanya vijana hawakutoka barabarani na wananchi hawakutoka barabarani Tanzania? Ni sababu ipi iliyofanya wazungu walishindwa kuwashawishi raia kuingia barabarani? Ni sababu zipi? Kwa nini leo Mange Kimambi na kina Rachel wamefanikiwa kushawishi watu? Lakini ni sababu gani zilizowafanya wazungu nao wakafanikiwa kushawishi watu mpaka vijana wakaingia barabarani? Kwa nini wakati wa Magufuli haya hayakuwezekana? Shida ni nini? Kuna vitu vya kujiuliza na kuna maswali ambayo ni tata, lakini ni tatizo. Sasa tunashindwa kama kiongozi wa nchi. Kuna madonda na vidonda zaidi ya vidonda vinavyoitwa madonda sugu. Raia wamepoteza maisha kwa kuuliwa, wazazi wamepoteza watoto wao, vijana wamepoteza marafiki, majirani wamepoteza majirani zao. Haya makovu hayapoi, yako ndani ya mioyo yao. Kuyaondoa sio hii kwa staili hii. Hapa bado hujatibu tatizo. Ni nani anayemshauri kiongozi? Kwa sababu anapokuja hadharani kabisa inaonekana kwamba yale anayoongea ni kiburi, ana chuki na bado ana majigambo kuhusiana yale aliyoyafanya, kana kwamba alichukua maisha ya mbuzi ama ya kondoo. Bado watu wanaumia na bado watu yanawauma.
Tunaposema kwamba eti adhabu ile ndio inayostahili ni makosa. Binadamu huwezi kufananisha na gari, huwezi kufananisha na mwendokasi. Alafu mwendokasi ni pesa za nani? Zimechoma mali za serikali, bado ni mali za walipa kodi. Mbona kuna mafisadi wanaiba pesa nyingi sana ndani ya serikali, hawashikwi, kesi zao hazifikishwi, lakini vijana wamechoma mwendokasi, adhabu yao ni kifo. Sasa mwendokasi thamani yake na wale mafisadi walioiba pesa nyingi wanaosaini mikataba mikubwa kubwa ya wezi ni wapi kwa wapi? Lakini kuna Watanzania waliokufa ndani ya nyumba zao. Kuna ustazi anaitwa Shehe Majini. Nyinyi wa Waislamu, mashehe viongozi wa nchi ambao hawazungumzi kabisa, hawa mashehe hawa Waislamu. Kuna watu wamekufa wakiwa ndani, akiwemo Shehe Majini, na yeye alikuwa ni mfuasi sana wa Rais Kikwete. Alikuwa ni mfuasi sana na alihimiza watu wapige kura warudi nyumbani, na yeye aliamka asubuhi akaenda akapiga kura kumpigia kiongozi wa nchi, lakini alipigwa risasi akiwa ndani, na ni ushahidi wa wake zake na ndugu zake. Sasa huyu naye alikosea nini? Wako watoto wadogo ambao ni chini ya umri wa miaka 14, walipoona watu wametoka kuandamana na wao wakaunga mkumbo. Hawa ndio tuseme labda walishawishika, ni watoto wadogo waliunga tu mkumbo, lakini alikuwa hawajui ni nini kinachoendelea wala haki zao ni zipi, kwa sababu akili zao hazijakomaa. Nao walikufa, vijana wadogo wa umri wa miaka 14 kuja chini waliuliwa. Sasa hawa na wao walifanya yapi? Lakini ndani ya nyumba kuna watu walifuatwa ndani ya nyumba wakauliwa ndani ya nyumba. Sasa kwa nini haya yasizungumzwe? Hakuna msamaha kiongozi anayetoka kusema bwana, tunaomba msamaha, tunaomba radhi kwa hali aliyotokea. Ni majivuno na ni majigambo. Hatuwezi kutibu kidonda kwa design hiyo. Kuna matatizo yapo na yatakuwa na yanazidi kukua. Habari ni nyepesi nyepesi na tunaendelea hapa hapa. Stori ni machozi, jasho na damu, lakini kuna tatizo linahitaji ufumbuzi. Watu wanatakikana wakae, viongozi wa dini, wazee na vijana, watu wenye busara. Kuna tatizo ndani ya nchi na kuna joto linafukuka. Suluhu yake sio kuteka watu wanaoongea. Watu waongee, watoe dukuduku lao ili msikie.
Vitendo mlivyovifanya Mo 29, kama vitendo vile kusudio lake lilikuwa ni kutia uoga, sisi hamjatutia uoga, sisi mmetutia hasira. Na sio tu hasira, tumepoteza vingi sana siku ya Mo 29. Sisi kama Watanzania, haswa sisi vijana wa kesho, taifa la kesho tu, vijana wengi sana damu zao zimemwagika siku ya Mo 29. Kwa hiyo kwa kifupi, sisi wale wale wa Mo 29 mtatuona Disemba 9, sio tu Disemba 9. Mtazidi kutuona, na sasa hivi ndo mtazidi sana kutuona, kwa sababu kwa kile kilichotokea, kwa sababu ya kudai haki zetu, sisi hatuwezi kusimama ndugu zetu. Sisi hatuwezi kusimama wakubwa zetu. Kwa hiyo sisi tutazidi kutoka, sisi tutazidi kudai haki na hatuwezi kunyamaza kwa sababu ya kutishiwa. Tafuteni njia nzuri ya kujibu hoja zetu. Kutishiwa, kuuliwa, kutekwa na vitendo vya ovyo mnavyotufanyia, kubaka, sijui kufanya nini, hivyo sisi haviwezi kuturudisha nyuma. Vilishafanyika, tunasoma vitabu vya dini kila siku, vimeshafanyika, wamebaka, wameua, wamefanya kila kitu. Lakini pale ambapo kuna ukweli, hamwezi kuturudisha nyuma kwenye ukweli. Kwa hiyo tutazidi kuusema, sio kifo, sio kutekwa, sio kulawiti, sijui ushenzi mnaofanya haviturudishi nyuma, mmeshavifanya kwa ndugu zetu, hatuwezi kurudi nyuma. Kwa hiyo tunachokisema, nyinyi mnaoingia kututishia, mnaotutumia message, mnaokomenti sijui nini, bwana, acheni kupoteza muda. Acheni kupoteza muda, kwa sababu sisi hatupotezi muda. Sisi tunachotaka ni haki zetu, na maandamano ya amani ni haki ya msingi ya kikatiba kwetu sisi. Kwa hiyo hamtuambii chochote. Mtanzania yoyote ambaye anajisikia yeye hawezi kutoka, heri. Wapo walio ambao hawakutoka Mo 29 wamedhulika wengi tu, tunajua mifano tunayo, video tunayo, kila kitu tunayo, ushahidi tunao. Kwa hiyo wewe unayesema kwamba hutoki ukiamini kwamba hautodhurika, wapo wenzetu waliopoteza maisha yao wengi tu ambao hawakutoka kama wewe. Kwa hiyo tunachodai hapa sisi ni haki zetu za msingi. Msitutishie, msitudanganye kutishana tishana. Yaani hiyo hatutawasikia. Kwa hiyo tunachosema, jibuni hoja za msingi. Acheni kudanki danking danking no position, mnazunguka mbuyu tu, mnazunguka mbuyu. Tujibuni hoja. Yaani ni weni mimi, weni nani, weni nani. Hii ngoma haiishi. Na tena bora hii haiishi kwa kumwaga damu, hata asiyekuwa na ufahamu atainuka.
Kwa kumwaga damu, hata asiyekuwa na ufahamu atainuka. Kwa hiyo hii ngoma haiishi. Aluta continua. Mo 29, D9, mapambano yanaendelea, tuishie hapo mpaka tutapata haki za msingi, mpaka tutaposikilizana. Tunataka haki kwa ajili ya ndugu zetu wote waliopotea. Kwanza tunataka haki za ndugu zetu waliopotea, hatutaki kusikia kitu kingine. Kwanza hatutaki maridhiano ya aina yoyote. Maridhiano ya nini? Kuna watu hawajui ndugu zao wako wapi, kuna watu wamezika nguo, kuna ndugu hao hawakwenda hata kuandamana, wamepata madhara, kuna watu wamepata ulemavu wa maisha. Tunaanza kuridhiana, tunaridhiana nini? Tunataka haki kwanza kwa ajili ya hawa waliodhurika kwanza. Hatuongei kitu chochote. Sisi tunazidi kutoka, tutazidi kutoka, mapambano yanazidi kuendelea. Huu sio mwanzo, yalianza, tumeshaona historia yetu inatuonesha kila kitu, na hatuwezi kukubali, hatukubali huu shetani. Huu shetani unazidi wa mkoloni. Ushetani huu wa Mtanzania kwa Mtanzania umezidi wa mkoloni. Kuna vitendo ambavyo vinaendelea Tanzania tukufanyiwa na wakoloni. Sasa kama tumefikia kwenye pointi ambayo tunafanyana vitendo hivi wenyewe kwa wenyewe, hii imezidi ya wakoloni kwa staili yoyote, iwe amani, iwe kwa staili yoyote.
Halo, hebu tujadili swala moja. Mimi kama mwananchi wa kawaida, mwananchi wa kawaida kabisa ambao naishi huku kijijini huku, naomba kuuliza swali hasa kwa viongozi wetu wa Tanzania. Wanachohitaji wananchi wa Tanzania kinaeleweka, yaani wako straight kabisa hivi, kinaeleweka. Wanataka haki, uhuru wa mtu kujielezea, wanataka demokrasia, unaona, uchaguzi uwe na huru na haki, tume huru ya uchaguzi ina matatizo, inaonekana kuna namna hawako free, umeona. Alafu shinikizo kubwa kabisa, wanataka katiba mpya, si ndio? Halafu kitu kingine, wananchi wanataka uchaguzi huu uliofanyika ni batili, urudiwe. Unaona? Yaani haya ndio mambo makuu kabisa ambayo wananchi wanahitaji. Unaona? Yaani wako straight hivi. Sasa tuje kwa viongozi. Viongozi wa Tanzania wanahitaji nini? Nimesikia viongozi wa Tanzania wanahubiri amani. Amani, tuilinde nchi, tuipende nchi. Mimi naamini hivi, wananchi wanaoandamana wengi wanaipenda amani na wanaipenda nchi yao, wanaipenda nchi yetu. Viongozi mnataka amani sana sana sana. Swali, je, hawa wananchi ambao wanavuruga amani ya nchi, wakitoa hiyo nchi hiyo amani, wakaacha kabisa kuandamana, wakaacha mavurugu, amani ikarejea kwenye nchi, je, viongozi mtawapatia wananchi wanachokihitaji? Je, viongozi mtawapatia wananchi wanachokihitaji? Yale mahitaji ya wananchi wanaowataka, wanayoyapigania sasa hivi, yanayosababisha watu watoke, wavuruge amani, waandamane, mtawapatia? Katiba mpya mtawapatia? Uchaguzi utarudiwa? Tume Huru ya Taifa hii ya uchaguzi itapewa, itarudi kwenye misingi yake au bado itakuwa inaendeshwa endeshwa? Uhuru wa Wanatanzania kujielezea utakuwepo? Demokrasia itarudi kama kawaida? Kuenguliwa kwa viongozi itapotea? Hivyo ndo vitu vya msingi ambao wananchi wanahitaji, ndio kinachosababisha hizi kelele, hizi maandamano haya, ugomvi. Sasa sisi kama nchi tutapigana mpaka lini? Wananchi watatekwa mpaka lini? Wananchi wa kawaida watauawa mpaka lini? Sasa hivi kamata kamata ndio inaenea huku mtaani. Kwa najiuliza hawa wananchi watakamatwa mpaka lini? Swala linaeleweka. Wananchi wanataka hiki na hiki na hiki. Viongozi mnahimiza amani. Yaani amani sio tatizo. Yaani viongozi mnapofeli hapo, amani sio tatizo. Tatizo ni haya mambo ambayo wananchi wanahitaji. Wapeni hayo. Tupeni sisi wananchi haya tunayoyahitaji, alafu uone kama amani haitakuwepo. Tuache kukaza vichwa. Viongozi tuache kukaza vichwa. Wanachohitaji wananchi yanaeleweka.
Mimi nahisi hamtaki kuyatoa, ndo maana mnashika mabunduki. Mabunduki ya nini? Mabunduki ya nini? Viongozi, wananchi wako tayari kabisa kutoa amani, na sisi tutakuwa mabalozi wazuri sana kuhimiza amani. Je, mtawapa wananchi wanayoyahitaji au ni yale yale? Viongozi mjibu hilo.
Hayo ni maelezo ya Central yaliyokuja kuandikishwa pale Central Police. Maelezo ya kwa PP yanasema hivi: tarehe 16 mkiwa 18 mna SMG mbili mna mapanga mawili na nondo, saa 1:15 mlivamia kituo cha Sefu Hamduni. Sasa hawa majambazi mmoja hapo akanyanyua mkono, Mheshimiwa Hakimu, naomba nieleze kidogo. Saa 1:15 na saa 1 kasorobo vinafanana, Mheshimiwa Hakimu? Hakimu akasema hapana, havifanani. Aha, sawa. Jamaa akasema, Mheshimiwa Hakimu, utakubaliana na mimi hao waliokuja kuvamia saa 1:15 kwa mujibu wa maelezo yaletwa kwenye mahakama yako, sio sisi. Sisi ni wa saa 1 kasorobo. Hapa unaletewa mashtaka ya saa 1:15. Utakubaliana na sisi mheshimiwa, sio sisi. Maana kutoka saa 1 kasorobo mpaka saa 1:15 kuna nusu saa. Kwao ni wengine hao walivamia. Kweli pale saa 1 kasorobo, hii saa 1:15. Hawa walivamia saa 1 kasorobo. Maelezo yaliyoletwa saa 1:15. Kwa sio wao. Mheshimiwa Hakimu, kwa mujibu wa maelezo hapa inaonekana hawa sio wao. Kwa wanaachiwa huru.
Yeah, asante sana. Kama ulivyosikiza kwenye hiyo clip, kuna huo jamaa ambaye anasema kwamba kuna mpango ya jeshi kuwaua watu majumbani kwao tarehe 9 Desemba ili isemekane kwamba ni waandamanaji ambao wameweza kuwaua wale ambao walikuwa wamebaki nyumbani. So wameweza kuhadharisha tu wale wote ambao watakuwa manyumbani kwao waweze kuwa makini na tukio hilo, ambao wanasema kwamba ni jambo ambalo wanataka kugonganisha Wakristo na Waislamu ili uhasama ikuwe kati yao. So wameweza kuzungumza mambo mengi ambayo umeweza kuyasikia kwenye hiyo clip hapo hivyo. Sasa sijui una maoni gani kuhusiana walichosema hao walio ongea kwenye hiyo clip hapo. Kama uko na maoni niachie kwenye comment section. Kama huja subscribe na kuomba uweze kusubscribe. Kama unavyokumbuka tarehe 9 Desemba kutakuwa na maandamano kubwa pale nchini Tanzania. Jambo ambayo bado watu hawajui kama watu watajitokeza ama ni kelele tu ya mitandao. Hebu niachie maoni yako kwenye comment section. Kama huja subscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tutapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuipata. Asante sana.